Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema jumuiya ya wazazi Zanzibar watapatiwa eneo maalumu ili waweze kujenga ofisi yenye hadhi na heshima. Ameyasema hayo katika kongamano la kutimia miaka 4 ya uongozi wake huko viwanja vya Verde Marina, wilaya Magharibi A, Unguja. Amesema kuwa jumuiya ya wazazi ni jumuiya ya wote, wanaume na wanawake, hivyo ipo haja kubwa ya kujenga ofisi yenye muonekano wa kisasa. Pia ameishukuru jumuiya ya wazazi kwa kufanya maadhimisho hayo ya miaka 4 tangu kuingia madarakani na kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali.
Tutafanya taratibu zinazotakiwa ambazo ni kupitia kwenye baraza la wadhamini ili muweze kukabidhiwa rasmi eneo hilo, na nikupongeze mwenyekiti kwa kufikiria makubwa. Umesema vyema sana. Ukifikiria kujenga kibanda utajenga kibanda. Ukifikiria kujenga ghorofa 10 utajenga ghorofa 10. Nyinyi mmefikiria kujenga kitu kikubwa, mimi nakuungeni mkono na nitakuwa bega kwa bega na nyinyi wakati wa ujenzi huo, ili jumuiya ya wazazi hapa Zanzibar iwe ina ofisi yenye heshima ya jumuiya hii. Wana CCM, tulikuwa tuna ilani yetu tuliyoinadi mwaka wa 2020, na kwa kweli tumefanya kazi ya kuitimiza kwa kiwango kikubwa, na kuna baadhi ya sekta tumevuka kama ambazo zimeelezwa hapa. Sekta ya miundombinu, sekta ya elimu, sekta ya afya tumevuka. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia utekelezaji wetu, na mimi napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru uongozi wa jumuiya hii ya Umoja wa Wazazi na nyote mliohudhuria hapa kwa kutupa moyo wa kwamba kazi tunazozifanya ni kazi ambazo tumetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kubwa katika ilani ilikuwa ni kudumisha amani na utulivu. Wengi wamesema hapa kwamba bila amani na utulivu na umoja katika nchi ni vigumu sana kupata maendeleo ya aina yoyote. Na nyinyi ni mashahidi wa hali ilivyokuwa siku za nyuma. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nchi yetu ina amani, ina utulivu, ina umoja, na ndio maana tumeweza kupata mafanikio haya tuliyoyapata.
Naye makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema kuwa miundombinu mbalimbali imeboreshwa na serikali ya awamu ya 8 na bado inaendelea kuimarisha zaidi.
Uliza, unataja ile mipango, wanasema fedha watazipata wapi? Hatujamuibia mtu, hatujamnyang'anya mtu. Hiyo ni mipango ya rais wetu na kazi inaendelea. Niliwahi kusema wakati uliopita, Mheshimiwa, tutakuja kukuomba na hili tunaomba sana uanze kuliweka kwenye akili yako. Wakati tarehe ya uchaguzi itakapotolewa, ile siku kabla ya kwenda kupiga kura, tutakuomba upite pahala ufungue mradi, halafu uende ukapige kura kuongoza tena miaka 5 ijayo. Ndugu zangu wananchi, dunia imebadilika. Tufuatilie, tuangalie ukweli. Wakati wa kudanganywa umekwisha, sasa tuende kwenye maendeleo. Mtu sahihi wa kusimamia maendeleo Zanzibar hakuna mwingine, ni Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Mohamed Said Dimwa amesema miaka 4 hiyo chama kinatambua namna ya Dr. Mwinyi alivyotekeleza ilani ya chama na bado kina imani kubwa ifikapo 2025 ataendelea kuwa nahodha wa serikali.
Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuunga mkono kwa nguvu zote juhudi za maendeleo zinazofanywa na Dr. Hussein Mwinyi. Dr. Hussein Mwinyi amemaliza hoja zake za upinzani na sasa wamehamia kwenye ubaguzi. Hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere na baba wa taifa hili aliwahi kusema, chama chochote kikiishiwa hoja ili kichaguliwe kitaanza kuwagawa watu kwa ukabila au udini. Na sasa jamaa zetu wa Zambarau ndiko alikohamia huko.
Sambamba na hayo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Taifa ndugu Fadhili Maganya amemuomba makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kuzingatia viti kwa jumuiya hiyo ili waweze kufanya kazi kwa weledi.
Tuko tayari kama ambavyo kauli mbiu yetu inasema, ushindi wa CCM 2024 2025, jumuiya ya wazazi tuko mstari wa mbele. Tutaendelea kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wateule na wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi mbalimbali ifikapo 2025 tunasimama mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanashinda.
Mkubwa na uhodari mkubwa chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu na makamu mwenyekiti wetu na mimi mtendaji mkuu. Tunafanya kazi za kuhimiza malezi na maadili. Tunafanya ziara katika mikoa, kwa mabalozi, kwenye wilaya na majimbo mbalimbali kuimarisha jumuiya yetu na chama chetu. Lakini tunaendelea kuongoza katika usajili wa wanachama na jumuiya zote ziko nyuma yetu.
Kongamano hilo lililobeba kauli mbiu miaka minne kama minane, mzazi mshike mwanao mkono ifikapo 2025. Nikiripoti ni mimi Aliye Mrishoali wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.